Ni Ijumaa tulivu ya Aprili 9 mwaka 2021. Mtazamaji wa Bunge TV, nikiamini kwamba umeamka salama na uko tayari kabisa kwa ajili ya kuendelea kulijenga taifa lako. Nami ninakualika katika matangazo ya moja kwa moja kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hii leo linaingia katika kikao chake cha sita cha mkutano wa tatu wa Bunge la 12. Na kwa mujibu wa orodha ya shughuli za leo, Bunge litaanza kwa dua kama ilivyo ada, lakini kutakuwa na hati za kuwasilisha mezani, ambapo Waziri Mkuu atawasilisha taarifa za matoleo ya gazeti la serikali pamoja na nyongeza zake yaliyochapishwa tangu mkutano wa Bunge uliopita kama ifuatavyo. Yako matoleo 8, nitakusomea kama yalivyo. Toleo la kwanza ni toleo namba 6 la tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2021. Toleo la pili ni toleo namba 7 la tarehe 12 Februari mwaka wa 2021 na toleo namba 8 la tarehe 19 Februari mwaka 2021. Namba 4 ni toleo namba 9 la tarehe 26 mwezi Februari mwaka 2021. Toleo namba 10 la tarehe 5 Machi 2021. Toleo namba 11 la tarehe 12 mwezi Machi mwaka 2021. Toleo namba 12 la tarehe 19 Machi 2021 na toleo namba 13 la tarehe 26 mwezi Machi mwaka 2021. Kwako mtazamaji wa Bunge TV ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, nilichokuwa nikikusomea ni taarifa ya matoleo ya gazeti la serikali pamoja na nyongeza zake yaliyochapishwa tangu mkutano wa Bunge uliopita. Na tayari ndani ya ukumbi wa Bunge, wabunge wamekwisha chukua nafasi zao na wengine wakiendelea kuchukua nafasi zao tayari kabisa kwa ajili ya kumsubiri kiongozi wa shughuli za leo ndani ya Bunge. Na kwa mujibu wa orodha kama ambavyo nimekuambia, kutakuwa na hayo matoleo ambayo yatawasilishwa mezani, lakini kutakuwa na kipindi cha maswali na majibu kama ilivyo ada. Lakini kumbuka, mara baada ya kumalizika kwa kipindi cha maswali na majibu, wabunge wataendelea kuijadili hoja ya serikali ambayo iliwasilishwa jana na Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba, akiliomba Bunge liweze kujadili na kuidhinisha mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 na 2025 mpaka 2026. Na hivi sasa namuona kiongozi wa shughuli za leo ndani ya ukumbi huu wa Bunge, Naibu Spika wa Bunge Tulia Ackson, akiwa tayari ameingia ndani ya ukumbi wa Bunge akiwa ameongozana na wasaidizi wake, na alama muhimu ya uwepo ama kiashiria cha Bunge nayo ndio inawekwa mahali pake. Basi kwa niaba ya wenzangu wote ambao tutashirikiana na ili kuhakikisha tunakufikishia matangazo haya popote pale ulipo, mimi ni Anet Andrew na mtangazaji mwenzangu ni Asheri Thomas, na wakalimani wa lugha ya alama unayemuona hivi sasa ni Habibu Opurute. Baadaye tutaungana na Tusajigwa vile vile na Munisi. Na kusihi tuanze pamoja mwanzo mpaka mwisho wa matangazo haya, na hivi sasa nakualika katika dua.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae.
Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Tutaanza na Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu na kwa mujibu wa kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Tafsiri ya Sheria sura ya kwanza na kanuni ya 43 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha nakala za matoleo ya magazeti pamoja na nyongeza zake zilizochapishwa tangu mkutano wa Bunge uliopita kama ifuatavyo. Toleo namba 6 la tarehe 5 Februari mwaka 2021, toleo namba 7 la tarehe 12 Februari mwaka 2021, toleo namba 8 la tarehe 19 Februari mwaka 2021, toleo namba 9 la tarehe 26 Februari mwaka 2021, toleo namba 10 la tarehe 5 Machi mwaka 2021, toleo namba 11 la tarehe 12 Machi mwaka 2021, toleo namba 12 la tarehe 19 Machi mwaka 2021 na toleo namba 13 la tarehe 26 Machi mwaka 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana Katibu.
Maswali.
Mheshimiwa Bunge, maswali. Tutaanza na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini, sasa aulize swali lake.
Je, serikali inachukua hatua gani kumaliza tatizo la upungufu wa walimu nchini hasa katika shule zilizopo maeneo ya vijijini? Swali hili limeulizwa na Deodatus Philip Mwanyika likielekezwa Ofisi ya Rais TAMISEMI na Naibu Waziri David Silinde anajibu.
Asante sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, mbunge wa Njombe Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa walimu katika shule za msingi na sekondari kuanzia Disemba 2015 hadi Septemba 2020, serikali imeajiri walimu 10,666 wa shule za msingi na walimu 7,515 wa shule za sekondari na kuwapanga kwenye maeneo yenye uhitaji mkubwa. Aidha, kuanzia mwezi Desemba 2015 hadi Septemba 2020, Halmashauri ya Mji Njombe imeajiri walimu 21 wa shule za msingi na walimu 111 wa shule za sekondari. Vilevile, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itaajiri walimu wapya 6,000 wa shule za msingi na sekondari ifikapo Juni 2021 ili kujaza nafasi zilizoachwa wazi na walimu waliofariki ama kustaafu kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia ofisi za wakuu wa mikoa imekuwa ikifanya uhamisho wa ndani kwa kuwahamisha walimu waliozidi hasa kwenye maeneo ya mijini na kuwapanga kwenye shule zenye uhaba mkubwa wa walimu ambazo nyingi zipo maeneo ya vijijini. Serikali itaendelea kuajiri na kuwapanga walimu kwenye shule za misingi na sekondari hasa zenye mahitaji makubwa kwa kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya swali la msingi, lakini niulize swali la kwanza. Mheshimiwa Spika, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi aliyotoa siku ya Jumatatu ya kuruhusu kuajiriwa kwa walimu kwa haraka walimu 6,000. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, lakini ni ukweli kwamba walimu 6,000 wanaoenda kuajiriwa bado wanakwenda kufanya replacement. Mahitaji ya walimu katika mashule bado ni makubwa sana.
Maamuzi ya serikali ya kutoa elimu bure kwa nia njema yamefanya kuwe na uhaba mkubwa sana wa walimu katika maeneo hasa ya vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mipango ambayo imeelezewa, lakini bado kuna tatizo kubwa na ningependa kujua, je, serikali inaweza bado ikatoa commitment kwamba itaajiri walimu wa kutosha, kwa sababu hii namba iliyotajwa hapa Mheshimiwa Spika bado haitoshi. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naelewa kuna vigezo ambavyo vinatumika kwenye ugawaji wa walimu kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba kwa yale maeneo ambayo ni halmashauri, miji ambayo iko ndani ya halmashauri, vigezo ambavyo vinatumika kwa kweli havina uhalisia, kwa sababu maeneo hayo unakuta yanaangaliwa sana kwa sababu yana miji, lakini vile vile yana maeneo mengi sana yenye mashule mengi sana ambayo wananchi wamejitoa wakajenga mashule ambayo yako katika maeneo ya vijijini. Wanapoangalia vigezo vya allocation unakuta kwamba hawaangalii hivyo. Sasa swali, je, wizara itakuwa tayari kupitia upya vigezo vya kualoketi walimu ili maeneo ya halmashauri za miji ambayo yana maeneo makubwa ya zaidi ya kilomita 25 ili yaweze kupata walimu ili elimu yetu iwe na tija? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Silinde, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwanyika mbunge wa Njombe mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikiri wazi kabisa kwamba alichozungumza Mheshimiwa mbunge ya uhaba wa walimu nchini pamoja na replacement ya walimu 6,000 ambao tunakwenda kuifanya hivi karibuni bado upo, na serikali imejikomiti hapa katika statement yangu ya awali kwamba tutaendelea kuajiri kwa kadri ya upatikanaji wa fedha na mpango huo upo na endelevu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ondoa wasiwasi kwenye hilo kwa sababu serikali ipo makini na serikali ya Rais wa sita Mama Samia Hassan Suluhu imejipanga kuhakikisha tunaondoa kabisa tatizo hilo. Jambo la pili, amezungumzia kuhusu wizara kama tutakuwa tayari kupitia vigezo upya wa ugawaji wa walimu. Nikubali kabisa hilo, tumelipokea moja ni kama ushauri, lakini pili tutaendelea kulizingatia kuhakikisha kabisa ugawanyaji wa walimu wote nchini unafuata usawa na haki katika maeneo yote. Asante sana.
Mheshimiwa Masache Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Tatizo ambalo linaikumba Njombe mjini la uhaba wa walimu ndio tatizo hilo hilo ambalo linaikumba wilaya ya Chunya kwa uhaba wa walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ajira ya mara mwisho iliyopita wilaya ya Chunya tulipata takriban walimu 26 tu pekee, ambao ni idadi ndogo kulinganisha na ukubwa wa wilaya ya Chunya ilivyo. Je, serikali inatuhakikishia vipi kwamba kwenye awamu hii ya ajira itakayokuja tutapata walimu wa kutosha hasa maeneo ya vijijini ili kuweza kukidhi mahitaji ya watu wa wilaya ya Chunya? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Na mimi nijibu kwa kifupi swali la mbunge wa Lupa Mheshimiwa Masache Kasaka. Moja ni nikubaliane na yeye kwamba kweli hata Chunya mimi nakufahamu vizuri, eneo ni kubwa na kuna idadi ndogo sana ya walimu, lakini kwa sababu ameleta hapa ombi na sisi kama serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tumelipokea hilo ombi na katika mgawanyo wa walimu 6,000 tutalizingatia hilo. Asante sana Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, taratibu zile za bunge la bajeti zimeshaanza. Kwa hiyo nitakuwa nakata mtu yote anayeuliza swali kwa kuchangia. Maswali yawe mafupi, muda wetu wa maswali ni mfupi. Kwa hiyo ukipewa fursa uliza swali, usianze kutoa mchango mrefu, ikiwa ni pamoja na wale wenye maswali yao ya msingi. Uliza swali ulilojiandaa nalo. Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi. Kumekuwa na tatizo kubwa kwa walimu katika nchi nzima, na kuna walimu ambao wanajitolea kufanya kazi za kufundisha katika maeneo mbalimbali nchini. Zinapojitokeza ajira, walimu hawa hawapewi nafasi. Je, serikali imejipanga vipi kuhakikisha walimu wanaojitolea pale nafasi zinapotoka wapewe kipaumbele?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa mbunge Kakoso kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, moja ya kigezo ambacho sasa hivi serikali imekuwa ikitumia katika kuajiri walimu ni pamoja na kuzingatia walimu wote ambao wamejitolea kwa muda mrefu katika shule wanazofundisha. Kwa hiyo hata katika hizi nafasi 6,000 ambazo tunakwenda kuzijaza zitazingatia vigezo hivyo, na tumetoa maelekezo kwa maafisa elimu wote ngazi za wilaya na mikoa kuleta taarifa za walimu wote wanaojitolea katika shule zao ili tuweze kuwazingatia katika ajira mpya. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika majibu yako ya msingi umeonyesha kabisa changamoto ya walimu pamoja na kuajiri hawa waliopo, bado changamoto itakuwepo hasa kwenye walimu wetu wa sayansi na teknoloji inakuwa, hasa matumizi yetu ya simu. Sasa kama serikali mna mkakati gani wa kuhakikisha sasa tuna link hasa zile shule zilizopo vijijini tukatumia hii mitandao ili wakawa na access ya wale walimu wanaofundisha wenzao mjini wapate elimu sawa na kule vijijini? Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Rose Tweve, mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa kwamba kwenye masuala haya ya TEHAMA bado kuna changamoto kubwa sana hususan vijijini na hata kwenye mitandao ya simu. Sisi wote ni mashuhuda kabisa kwamba networking ya mjini na vijijini ni tofauti kabisa. Lakini sasa hivi serikali tuna mitandao, tuna mfumo ambao unawezesha walimu wa vijijini na mijini kuwa na access iliyo sawa. Kwa hiyo pamoja na kwamba ameleta kama moja ya pendekezo ama maoni na ushauri, basi sisi tutaendelea tutalipokea na moja ya kazi kubwa tutakayoifanya ni kuboresha mifumo iliyopo ili kuondoa hii changamoto ambayo ipo kwa sasa. Asante sana.
Waheshimiwa, tunaendelea na swali la Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, mbunge wa Bahi.
Je, serikali ina mpango gani wa kuanzisha mfumo wa ukusanyaji mapato wa GoTHOMIS kwenye zahanati kama ilivyo kwenye vituo vya afya ili kuondoa mwanya na upotevu wa mapato? Naibu Waziri Dr. Festo Dugange anajibu.
Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo, mbunge wa jimbo la Bahi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo wa kielektroniki wa uendeshaji wa huduma za afya Government of Tanzania Health Operations Management Information System GOT-HOMIS ni mfumo wa usimamizi wa uendeshaji wa vituo vya kutolea huduma za afya ikiwa ni pamoja na kukusanya taarifa za wagonjwa na magonjwa, taarifa za malipo ya matibabu, taarifa za madawa na vifaa tiba na taarifa za huduma za afya. Mheshimiwa Naibu Spika, mfumo huu ulianzishwa mwaka 2016 na kuanza kusimikwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya katika ngazi zote. Mfumo umeboreshwa na kuunganishwa na mifumo mingine kama mfumo wa malipo ya serikali GEPG, mfumo wa NHIF kwa ajili ya usimamizi wa madai na mfumo wa kuomba madawa kutoka Bohari Kuu ya Dawa ELMIS. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Februari 2021 mfumo wa GOT-HOMIS umesimikwa katika vituo vya kutolea huduma 921 ikiwa ni hospitali 21 za mikoa, hospitali 82 za halmashauri, hospitali teule za wilaya 22, vituo vya afya 385 na zahanati 411. Kazi ya kusimika mfumo huu katika vituo vya kutolea huduma za afya katika ngazi zote nchini inaendelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, halmashauri zimekuwa zikitumia vyanzo vyake vya mapato ya ndani kusimika mtandao kiwambo na kununua vifaa vingine zikiwemo kompyuta na wataalamu wa halmashauri kushirikiana na wataalamu wa mikoa katika kusimika mifumo hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya vituo vilivyofungiwa mfumo wa GoT-HoMIS na ambavyo vina miundombinu wezeshi kama mawasiliano ya internet vinatumia moja kwa moja mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato ya serikali kwa maana GAPG, na hivyo kuwezesha wapewa huduma kulipa moja kwa moja benki au kupitia mitandao ya simu, na hivyo kuwezesha makusanyo ya vituo kuongezeka na kutumika ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ufungaji wa mifumo huu utaendelea kutekelezwa.
Asante sana. Mheshimiwa Kenneth Nollo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, swali langu la msingi ilikuwa ni kwamba mfumo huu umeshafika kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye zahanati 400. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunajua nchi hii ina vijiji takribani 12,000. Kwa maana hiyo na zahanati hivyo hivyo. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la msingi ni kwamba zahanati nyingi sasa hawawezi kukusanya kwa kutumia ule mfumo, na kinachotokea ni kwamba kunakuwa na upotevu wa mapato. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la msingi, je, serikali haioni kwamba tutumie mfumo wa kawaida wa makusanyo ya kawaida, tutumie POS ili tutoe kwenye upotevu ambao unaendelea kwa sasa hivi? Lakini Mheshimiwa Spika, swali langu jingine la pili ni kwamba kumekuwa na tatizo la upatikanaji wa dawa hasa kwa watu wanaotumia CHF. Kichocheo kikubwa imekuwa kwa papo, fedha za papo kwa papo, na hiyo inatokana na hii ya kwamba kuna upotevu wa fedha ambazo sasa mtu anakuwa analipa lakini fedha hazionekani. Kwa swali langu liko hapo ni kwamba ni namna gani serikali sasa inakuja kwamba ikiwezekana sisi tutumie POS kwa ajili ya kukusanya. Lakini jingine, Mheshimiwa Spika,
Umeshauliza maswali mawili Mheshimiwa. Umeshauliza maswali mawili.
connection kidogo, mfumo huu unatumia milioni 14 kuinstall.
Umeshauliza maswali mawili ya nyongeza na ndiyo yanayoruhusiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kenneth Nollo, mbunge wa Bahi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba serikali imeendelea kuweka mikakati ya kuboresha ukusanyaji wa mapato, matumizi ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi, lakini pia takwimu za huduma za afya katika vituo vyetu kwa kufunga mifumo ya GoT-HoMIS. Na ni kweli kwamba bado kuna zahanati na vituo vya afya ambavyo bado havijafungwa mfumo huu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge Nollo kwamba kazi hii ya kufunga mifumo katika zahanati zetu ni endelevu. Kama ambavyo tunafahamu, hatujamaliza kujenga zahanati kwenye vijiji vyetu na wala hatujamaliza kujenga vituo vya afya katika kata zetu, lakini pia hospitali za halmashauri katika halmashauri zetu. Kwa hiyo automatically tutaendelea kutekeleza ufungaji wa mfumo huu katika vituo vipya ambavyo vinaendelea kujengwa, lakini pia katika vile vituo ambavyo bado havijajengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la kutumia mfumo wa POS halitatuwezesha kuboresha huduma za afya, kwa sababu lengo la mfumo wa GoT-HoMIS ni kuwa na taarifa za uhakika za magonjwa, matumizi ya dawa, aina ya matibabu yanayotolewa katika vituo. Kwa utaratibu huo hatuwezi kupata taarifa hizo kwa kutumia mashine za POS. Kwa hivyo naomba nimhakikishie kwamba kama nilivyotangulia kusema, tumeshafunga katika vituo 921 nchini kote, na kila mwaka wa fedha tunaendelea kufunga mifumo hii na tutaendelea kufunga ili viendelee kutoa huduma bora zaidi za afya katika maeneo hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swali la pili, changamoto ya upatikanaji wa dawa kwa baadhi ya vituo. Ni kweli serikali imeendelea sana kuboresha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vyetu vya huduma. Ukilinganisha hali ya upatikanaji wa dawa mwaka 2015 na 2020-2021, tumepanda kutoka wastani wa asilimia 75 kwa dawa muhimu mpaka wastani wa asilimia 80 hadi 85 kwa dawa muhimu. Lengo la serikali ni kufika angalau asilimia 95 kuelekea asilimia 100. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, naomba niwaombe waheshimiwa wabunge Kwamba sisi ni sehemu ya madiwani katika halmashauri zetu, sisi ni wawakilishi wa wananchi katika halmashauri zetu, tuendelee kushirikiana na serikali kusimamia ukusanyaji wa mapato ya uchangiaji wa huduma za afya katika vituo vyetu na kuhakikisha dawa zile kama ambavyo serikali tunasimamia kwa karibu zinatumika na kuwafikia wananchi wote wakiwepo wanachama wa CHF. Kwa hivyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hili litaendelea kuboreshwa.
Asante sana. Mheshimiwa Hawa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuniona. Changamoto ya upatikanaji wa dawa haiko kwenye zahanati na vituo vya afya peke yake, bali hata katika hospitali za rufaa. Hospitali ya rufaa ya Kitete mkoa wa Tabora ni moja kati ya hospitali ambazo zina changamoto kubwa ya upatikanaji wa dawa, na hii inatokana na mgao mdogo.
Swali.
Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza kiwango cha dawa katika hospitali ya rufaa ili iweze kuwapatia wananchi wa Tabora huduma iliyo bora ya dawa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi tunafahamu kwamba pamoja na uboreshaji wa upatikanaji wa dawa katika vituo vyetu, katika hospitali za halmashauri na hospitali za rufaa za mikoa, ikiwepo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tabora kwa maana ya Kitete, bado tuna changamoto ya upungufu wa dawa baadhi ya vituo. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kwanza kuongeza bajeti ya dawa, vitendanishi na vifaa tiba kila mwaka. Kwa mfano, kwa miaka mitano iliyopita tulikuwa na bilioni 30, sasa tuna bilioni takriban 270. Lakini pili, tumeendelea kuboresha sana ukusanyaji wa mapato ya fedha za uchangiaji wa huduma za afya. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwanza tunapunguza utegemezi wa vituo vyetu kwa bajeti ya serikali kuu kwa kuviwezesha kukusanya vizuri mapato ya uchangiaji, lakini pia kununua dawa na vitendanishi vya kutosha. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Hawa kwamba jambo hili serikali tunalichukua na tumeweka mpango mkakati wa kwenda kuboresha upatikanaji wa dawa katika vituo vyetu zikiwemo hospitali za rufaa, ikiwepo hospitali ya Kitete, na nimhakikishie kwamba tutahakikisha kadri ya bajeti na kadri ya taratibu ambazo zimepangwa tunaboresha sana upatikanaji wa dawa kwa wananchi wa Tabora na katika hospitali ya Kitete na nchini kote kwa ujumla.
Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha inaendelea kuhuisha miundo ya utumishi kwa kada mbalimbali kwa kuwa utaratibu wa kuajiri na kupandisha vyeo ndani ya utumishi umekuwa ukibadilika kulingana na majukumu ya kiutendaji na maendeleo ya uchumi? Waziri Mohamed Omar Mchengerwa anatoa majibu.
Mohamed Mchengerwa, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Mchengerwa, pokea kwanza hayo makofi alafu. Asanteni sana waheshimiwa wabunge, yanamtosha, nayapokea kwa niaba yake.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa kama waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, nimesimama hapa mara nyingi kama mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria kwa kipindi cha tatu sasa cha wenyekiti wangu. Nianze kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani kubwa aliyonayo kwangu, na nimwahidi tu kwamba nitakwenda kuchapa kazi kweli kweli, kwenda kupunguza au kumaliza kabisa kero za watumishi wa umma wanyonge ambao ndio msingi wa taifa letu hili. Lakini pili, baada ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, niwashukuru sana wananchi wa jimbo la Rufiji kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiniamini wakati wote waliponichagua mwaka 2015, lakini pia mwaka 2020 nilishinda kwa kishindo kwa kura ambazo hazijapata kutokea. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda sasa kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Alice Karungi Kaijage,
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa kanuni, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni D, kanuni ya 6 fasihi ya pili ya kanuni za kudumu katika utumishi wa umma za mwaka 2009, watumishi wa umma huajiriwa na kupandishwa vyeo kwa kuzingatia sifa zilizoainishwa katika miundo ya maendeleo ya utumishi ya kada husika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua mabadiliko ya kiutendaji pamoja na maendeleo ya kiteknolojia na kiuchumi, wizara mbalimbali zimekuwa zikihuisha miundo ya maendeleo ya kiutumishi ya kada mbalimbali zilizo chini yake kwa kuongeza sifa za kielimu, vigezo vya kuajiri na kupandisha vyeo watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kulijulisha bunge lako tukufu kuwa kwa kutambua mabadiliko ya kiutendaji na maendeleo ya kiteknolojia na kiuchumi, kuanzia mwaka 2014, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekuwa ikiziwezesha wizara, taasisi na wakala za serikali kuhuisha miundo yake ya maendeleo ya kiutumishi kadri mahitaji mapya yanavyojitokeza. Kwa mfano, katika kipindi hicho miundo iliyohuishwa ni pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Fedha na Mipango, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni pamoja na taasisi za umma na wakala wa serikali.
Mheshimiwa Dr. Alice Kaijage, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nayo maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa sasa ili muundo fulani wa utumishi wa kada fulani uishwe, lazima kwanza kada husika maombi yapelekwe serikalini ndio ifanyiwe kazi. Kwa hiyo kama ikikwama kwenye meza fulani ya kamishna, ina maana huo uishwaji unakwama. Je, kwa kuzingatia hivyo, je, serikali haioni vyema sasa kuwa na utaratibu wa kuwa na kipindi maalum cha kufanya uhakiki wa kada zote za utumishi wa umma na pia kufanya uhakiki wa utumishi wa umma pamoja na takwimu za utumishi? Hii yote kuleta usawa katika utumishi wa umma na pia kuboresha na kupandisha motisha, amini morali wa kazi wa watumishi. Mfano mzuri ni kada ya uishwaji wa muundo wa kada ya maafisa kazi au labor officers, Mheshimiwa Naibu Spika. Swali la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Spika, stahiki stahili kwa watumishi pamoja na mafao yao ukokotolewa kuzingatia kiwango cha mshahara anacholipwa mtumishi. Kwa kuona umuhimu huo, serikali je, sasa italipa kipaumbele suala zima la kuhakiki kada za kiutumishi kwa wakati? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye swali la msingi kwamba serikali itaendelea kuhuisha miundo ya maendeleo ya utumishi kwa kadri namna ambavyo inaletwa kwenye wizara yetu, lakini nitoe kumbukumbu tu kwa Mheshimiwa mbunge aweze kufahamu kwamba kuanzia mwaka 2011 serikali imekuwa ikihuisha miundo ya maendeleo ya utumishi hasa kwa kada hii ya walimu, ambapo ilifanya nyongeza ya madaraja kutokana na nafasi zao za walimu. Lakini pia mwaka 2014 tuliendelea, wizara iliendelea kufanya namna hiyo, na mwaka 2015 Wizara ya Fedha pia wizara yetu iliendelea kuhuisha miundo hasa kwenye kada mbalimbali ikizingatiwa baadhi ya watendaji kwenye kada hizo, maafisa mipango, wanunuzi, maafisa ugavi, wahasibu na wakaguzi. Nitoe rai tu kwa Mheshimiwa mbunge afahamu kwamba wizara yetu itaendelea kuhuisha miundo ya maendeleo ya utumishi kwa kadi mbalimbali, kwa kadi itakavyoona inafaa. Kwa hiyo nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba asiwe na hofu. Na kwa swali la pili kuhusu stahiki za mafao ya watumishi kama ambavyo limeulizwa, Mheshimiwa Naibu Spika, katika utumishi wa umma stahiki na stahiki za utumishi zimeainishwa katika miongozo na nyaraka mbalimbali zinazotolewa kuhuisha mara kwa mara na serikali. Nyaraka hizo huainisha makundi mbalimbali ya utumishi na stahiki wanazotakiwa kupata. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyojibu kwenye swali langu la msingi, kwa mujibu wa kanuni ile ile, kanuni D, kanuni ya 6 fasihi ya pili za kanuni za kudumu za utumishi wa umma, kanuni hii iliyowahi kutolewa mwaka 2009, Watumishi wa umma huajiriwa na kupandishwa vyeo na kubadilishwa kada, recategorization, kwa kuzingatia sifa walizonazo na zinazoonyesha katika miundo ya maendeleo ya utumishi katika kada mbalimbali zilizoainishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, miundo ya maendeleo ya utumishi wa kada mbalimbali katika utumishi wa umma imeainisha ngazi za mishahara kuanzia cheo cha kuingilia katika utumishi wa umma, yani entry point, hadi cheo cha mwisho kwa kila kada kulingana na kiwango cha elimu na kwa kuzingatia uzito wa majukumu ya kada husika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninapenda kuliarifu bunge lako hili tukufu kuwa serikali itaendelea kuhuisha stahiki na stahili za mbalimbali za watumishi wa umma pamoja na viwango vya mishahara za kada mbalimbali kwa kuzingatia sera za kibajeti na uzito wa majukumu ya kada husika ili viweze kutumika kukokotoa mafao mbalimbali ya umma.
Asante sana. Mheshimiwa Jenjeli James Ntate, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri wa Utumishi, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na nyaraka zitolewazo na miongozo na management ya utumishi wa umma zinazokinzana kabisa na sheria mama ya kiutumishi wa umma. Je, ni lini hizi nyaraka na miongozo vitafutwa ili sheria mama za kiutumishi zitumike?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, swali hilo liko mahususi kwa nyaraka fulani ambazo Mheshimiwa mbunge hajazitaja ni zipi na zinakinzana na sheria zipi. Kwa hivyo utakuwa na uhuru wa kutaka kujibu ama nikupe fursa mbunge akaandae swali la msingi ili nyaraka tuzijue ni zipi zinazokinzana na sheria. Uko una uhuru, kama unayo majibu karibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, lazima nikiri kwamba tunapokuwa na nyaraka basi sheria ndio hufuata mkondo wake. Tunapokuwa na sheria ambayo inakinzana na katiba, ni dhahiri katiba inakuwa juu ya ile sheria. Lakini tunapokuwa na nyaraka inakinzana na sheria, basi sheria ndio inafuata mkondo wake. Kwa kupitia swali lako kama ulivyoliuliza, nitapata fursa ya kukaa na watendaji na kuangalia zile nyaraka zote ambazo zinakinzana na sheria iliyopo, na tutafanya maamuzi kutokana na namna hiyo. Lakini pia ikikupendeza, nitaomba nipate nyaraka hizo ili niweze kuzipitia na kushauriana na watendaji katika wizara yangu.
Sawa. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge unao uhuru wa kuleta swali mahususi au kuzipeleka kwa Mheshimiwa Waziri hizo nyaraka ili zikapitiwe. Waheshimiwa Bunge, tunaendelea na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itasambaza umeme katika kata za Handa, Lalita, Sanzawa na Mpendo? Swali hili litatolewa majibu na Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Byabato, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji ambavyo havijapata umeme katika wilaya ya Chemba vikiwemo vijiji vya kata za Handa, Lalta na Sanzawa na Mpendo vitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu mzunguko wa pili ulioanza kutekelezwa mwezi Machi 2021. Utekelezaji wa mradi huu utakamilika ifikapo Disemba 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi za mradi kwa wilaya ya Chemba zinajumuisha ujenzi wa njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 33 umbali wa kilomita 681, msongo wa kilovoti 0.4 umbali wa kilomita 50, ufungaji wa transformer 50 za 50 kVA pamoja na kuwaunganisha umeme wateja wa awali wapatao 1100 kwa gharama ya takriban shilingi bilioni 27.3.
Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kunipatia niweze kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kata hizi ilikuwa zipatiwe umeme REA awamu ya pili, lakini mpaka tunamaliza REA awamu ya pili kata hizi hazijapatiwa umeme.
Je, serikali inawahakikishiaje Watanzania wa wilaya ya Chemba kwenye kata hizi nilizozitaja kwamba kwenye awamu hii ya REA awamu ya tatu ambayo inayokwenda kuanza Machi iliyoanza Machi 21 kwamba vijiji hivi na kata zake hazitakwenda kukosa umeme? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la pili, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya ukatikaji wa umeme kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya ya Chemba na kwenda kusababisha uharibifu wa mali za watumiaji wa umeme. Je, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali sasa haioni ni wakati wa kuanza kulipa fidia kutokana na tatizo la ukatikaji wa umeme bila taarifa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kunti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe tamko la serikali kwa niaba ya serikali kwamba tunawahakikishia wananchi wote wa Tanzania kwamba vijiji vyote ambavyo vilikuwa havijapata umeme vilivyo katika kata pamoja na hizo alizozitaja Mheshimiwa mbunge kwamba vitapelekewa umeme katika awamu ya pili ya mzunguko wa tatu wa REA bila kuacha kijiji hata kimoja. Na hiyo ni commitment ya serikali na tayari mradi umeanza na vijiji vyote vimechukuliwa vilivyokuwa vimebakia kama 1900 vimechukuliwa katika mradi huu na vitapatiwa umeme. Zimekuwepo changamoto kadhaa katika awamu zilizotangulia na zile baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yamebaki katika awamu hii ya tatu mzunguko wa pili hakuna hata kimoja kitakachobaki, na hiyo ni commitment ya serikali. Kwa hiyo Mheshimiwa namhakikishia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chemba Mheshimiwa Moni, amekuwa naye mstari wa mbele katika kufuatilia umeme wa wananchi wake, na sisi kama wizara na serikali tunahakikisha kwamba tunapeleka umeme katika mazingira hayo kwa kushirikiana na wabunge wa maeneo yote. Na ndiyo maana sasa swali lililoulizwa limejibiwa, lakini pia na wengine wanaendelea kufuatilia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali la pili alizungumzia kuhusu katika kwa umeme, na nizungumzie katika eneo la Chemba. Yako matatizo ambayo yanapelekea umeme ukatika, na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa eneo la Dodoma tunalo tatizo moja kubwa sana. Udongo wa mkoa wetu wa Dodoma ni udongo tepetepe inaponyesha mvua. Kwa hiyo nguzo zimekuwa zikianguka na kulala panapokuwa pametokea hali ya hewa yenye mvua nyingi na udongo kuwa tepetepe. Na katika kulitatua hilo tumehakikisha basi tunaanza kuweka vitu vinavyoitwa concrete poles, ambazo ni nguzo za zege zinaweza kwenda chini zaidi na zitahimili mzigo kwa sehemu kubwa. Lakini kwa jimbo la Chemba, Mheshimiwa Naibu Spika, umeme unaenda Chemba unatoka katika substation yetu ya Babati, unapita Kondoa, unakwenda Chemba, unakwenda Kiteto, unakwenda mpaka Kilindi. Kwa hiyo ni parefu sana. Kwa mkoa wa Dodoma imeamuliwa kwamba zijengwe substation 4 zinazoitwa link circuit ambazo zitakuwa zikiuzunguka mji wa Dodoma na zitapunguza mahitaji ya umeme kwenye msururu mrefu. Kwa mfano kutoka Kondoa kwenda Chemba kuna kilomita kama 30. Sasa ile Kiteto na Kilindi zitaondolewa kwenye mstari huo ili umeme unaoenda Chemba uwe wa uhakika na uhudumie wale wananchi walioko pale. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukiwaelekeza wenzetu waendelee kutoa taarifa kwa wananchi wao ili waweze kupata taarifa kwamba umeme utakatika na wajiandae kwa mazingira kama haya.
Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba niulize swali la nyongeza. Miaka miwili iliyopita Waziri wa Nishati alitembelea kituo cha afya cha Makorongo, na kwa sababu ya umuhimu wa kituo cha afya kile alielekeza umeme uwekwe kwenye kile kituo. Kituo kile kinahudumia kata tano, lakini mpaka leo hii kituo kile hakijapata umeme. Naomba sasa kujua ni lini wizara itatekeleza agizo lile la Waziri wa Nishati na
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Moni, mbunge wa Chemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa, maelekezo ya waziri yalitakiwa yatekelezwe na kwa vyovyote vile yatakuwa katika hatua za utekelezaji kwa sababu uunganishaji wa umeme sio jambo la siku moja. Ninaomba tulichukue na tukalifanyie kazi na kuhakikisha kwamba katika muda mfupi umeme unawashwa katika kituo hicho cha afya kwa ajili ya kuhudumia wananchi.
Mheshimiwa Juliana Shonza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Katika kata 29 za wilaya ya Mbozi, kata tatu za Bara, Kilimampimbi pamoja na Nyimbili bado hazijapelekewa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kufahamu ni lini serikali itapeleka umeme katika kata hizi. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Stephen Byabato, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shonza kuhusu kupeleka umeme katika kata alizozitaja katika jimbo la Mbozi. Ni kwamba katika awamu ya tatu mzunguko wa pili wa REA iliyoanza mwezi Machi, tutahakikisha tunapeleka umeme katika maeneo yote ya vijiji ambayo yalikuwa hajapata umeme, na hivyo na yeye atakuwa ni mojawapo kati ya wale watakaopata umeme katika awamu hii.
Mheshimiwa Daimu Mpakate, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Jimbo la Tunduru Kusini lina matatizo makubwa sana ya umeme, hasa vijiji vyake zaidi ya 70% bado havijapata umeme. Je, ni lini REA awamu ya 3B utaanza katika jimbo la Tunduru Kusini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa wa Tunduru kwa kusema ifuatavyo. Awamu ya tatu mzunguko wa pili inazo jumla ya loti 37 za kupeleka umeme katika maeneo yetu ya vijiji. Na katika hizo loti 37, Mheshimiwa Naibu Spika, niwahakikishie waheshimiwa wabunge wote kwamba tayari maeneo yote yaliyotakiwa kupelekewa umeme ambayo hayakuwa yana umeme yamechukuliwa katika hizo loti 37 na tayari tulishazindua kuanzia mwezi wa 3 tarehe 15 pale Manonga, na tunaendelea kuwatuma wakandarasi waende kuripoti katika maeneo yetu husika. Na nikumbushie tu agizo ambalo tumeshalitoa kwamba wakandarasi wote wanaenda kupeleka umeme katika maeneo hayo pamoja na maeneo mengine watakayopiga ripoti, wapige ripoti kwa waheshimiwa wabunge ili kuwaonyesha maeneo ambayo yanahitaji umeme kwa haraka na kwa ufasaha zaidi ili kuweza kushirikiana kwa pamoja. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kufanya hivyo itapunguza yale maswali ambayo tunaulizwa, kwa sababu waheshimiwa wabunge watakuwa wamepata uhakika kwamba katika eneo lake mkandarasi anafika. Kwa hiyo niwasisitize wakandarasi kwamba wafike katika maeneo ya waheshimiwa wabunge na kupiga taarifa ili waheshimiwa wabunge wapate hiyo taarifa na sasa kazi iweze kuendelea vizuri.
Waheshimiwa, tunaendelea na swali namba 42. Mheshimiwa Abdalla Jafar Chaurembo, mbunge wa Mbagala, sasa ulize swali lake.
Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza transformer ya 100 MVA katika substation ya Mbagala ili kuondoa tatizo la kukatika umeme katika jimbo la Mbagala? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Nishati na Naibu Waziri Stephen Byabato anaendelea kutoa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abdalla Jafari Chaurembo, mbunge wa Mbagala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Mbagala msongo wa kilovoti 132 kwenda 33 chenye uwezo wa MVA 50 ulikamilika na kuanza kufanya kazi rasmi tarehe 25 Februari 2018 kupitia utekelezaji wa mradi wa TEDAP nchi chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia. Baada ya kituo hiki kuanza kufanya kazi, hali ya upatikanaji wa umeme katika eneo la Mbagala uliimarika ikilinganishwa na kipindi cha nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa kituo hicho cha kupoza umeme, serikali kupitia TANESCO inatekeleza mradi wa kuboresha vituo vya kupoza umeme vya Kinyerezi na Mbagala kwa kufunga transformer zenye uwezo wa MVA 50 kwa kila kituo, pamoja na kuongeza uwezo wa njia za kusafirisha umeme ya kilovoti 132 kutoka Kinyerezi hadi Mbagala kupitia Gongo la Mboto. Mradi huu unatarajia kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 10 kuanzia Juni mwaka 2021 na kukamilika Aprili 2022. Na gharama ya mradi huu ni takriban dola za Marekani milioni 9. Mheshimiwa Naibu Spika, kukamilika kwa utekelezaji wa mradi huu kutaboresha hali ya upatikanaji wa umeme katika maeneo ya Mbagala na maeneo mengine ya jirani yanayopatiwa umeme kutoka katika kituo hicho.
Mheshimiwa Abdalla Chaurembo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa umeme unaozalishwa katika substation ya Mbagala ni asilimia chini ya 20 tu unaotumika Mbagala na asilimia zaidi ya 80 unaenda kutumika Mkuranga. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga substation kule Mkuranga ili kuwapoza watu wa Mbagala waendelee kutumia umeme wao? Lakini swali la pili, kwa kuwa jimbo la Mbagala ndio jimbo ambalo lina watumiaji wengi wa umeme ukilinganisha na mikoa mingine ya Kitanesco. Je, serikali ina mpango gani wa kulifanya jimbo la Mbagala kuwa mkoa wa Kitanesco?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chaulembo wa Mbagala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, pale Mbagala tunayo substation inayozalisha megawati 48 na megawati 40 zinakwenda Mkuranga kama alivyosema, kwa sababu kuna viwanda vingi sana pale, zinabaki megawati 8 tu, na tunapata umeme wa Mbagala kutoka Ubungo kupitia Gongo la Mboto, lakini tunapata umeme mwingine kutoka Kurasini, na pale Kurasini tunapata megawati kama 26 hivi zinazoenda kujazia pale. Sasa ni kweli kwamba umeme unapungua katika eneo la Mbagala kwa sababu mahitaji yamekuwa makubwa, lakini kama tulivyosema kwenye swali la msingi, tunaongeza uwezo wa kituo hicho cha Mbagala kwa kuweka MVA 50, lakini pia cha Kinyerezi ambacho pia kitaleta pale Mbagala. Lakini katika swali lake hilo hilo ni kwamba tayari serikali inafanya feasibility study ya kujenga substation nyingine 10 na kuziboresha nyingine kadhaa katika maeneo yetu ya Tanzania. Mkuranga kwa sababu ya umuhimu wake wa kuwa na viwanda vingi sana ni eneo mojawapo ambalo litapelekewa substation katika siku za hivi karibuni ili kupunguza mzigo mkubwa ambao vituo vyetu vya Mbagala na Kinyerezi vinaupata. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali la pili, mkoa wa Dar es Salaam mpaka sasa unayo mikoa ya KITANESCO 4 na hivi karibuni yamekuja maombi ya Kigamboni kuwa ni mkoa wa KITANESCO na bado yanafanyiwa kazi. Sasa niombe kwamba kwa kuwa Mheshimiwa mbunge amelisema, tutaenda kuangalia vigezo, kwa sababu kuna kuangalia idadi ya wateja, kuna kuangalia makusanyo, kuna kuangalia laini ya umeme mkubwa na mdogo katika eneo husika. Sasa vigezo vikikidhi, basi mamlaka husika zitaamua na huduma kwa wananchi itapelekwa kwa kupelekwa karibu zaidi na wananchi.
Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini, sasa ulize swali lake.
Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi ya muda mrefu ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa bwawa la umwagiliaji katika bonde la mto Mkomazi? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Kilimo na Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe anakwenda kutoa majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, mbunge wa Korogwe Vijijini kama ifuatavyo. Skimu ya umwagiliaji ya Mkomazi ipo katika kijiji cha Manga Mikocheni, kata ya Mkomazi, halmashauri ya wilaya ya Korogwe. Skimu hiyo ina jumla ya hekta 5,000 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, ambapo kati ya hizo hekta 200 zimeendelezwa kwa kujengewa miundombinu ambazo zilifadhiliwa kwa kutokana na fedha za ndani za halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Kilimo kupitia Ofisi ya Tume ya Umwagiliaji ilifanya mapitio ya upembuzi yakinifu ya awali na kubaini hitaji la shilingi bilioni 3 milioni 379 ili kuendeleza bonde hilo. Kati ya fedha hizo bilioni 4 na milioni 41 ni kwa ajili ya ujenzi wa bwawa na shilingi bilioni 2 milioni 337 999 elfu za ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji. Ujenzi wa skimu ya Mkomazi pamoja na bwawa lake upo katika mpango wa umwagiliaji wa mwaka 2018 National Irrigation Master Plan, na mkakati mpana wa serikali ni kuendeleza miundombinu ya umwagiliaji ili ifikapo mwaka 2025 tuwe na uwezo wa kumwagilia hekta milioni 1.2, ambapo skimu ya Mkomazi ni mojawapo ya skimu zitakazotekelezwa katika mkakati huo. Aidha, wizara imeanzisha mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji wenye lengo la kufanya matengenezo ya miundombinu na kujenga miradi mipya. Pia wizara imeelekeza Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kuanzia sasa kujenga miradi ya kutumia wataalamu wa ndani kwa utaratibu wa force account kwa mfumo wa usanifu na ujenzi kwa maana ya design and build.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake.
Pamoja na majibu hayo na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, ahadi ya ujenzi wa bwawa na miundombinu ya umwagiliaji kwenye eneo hili ni ahadi ya muda mrefu tangu wakati wa serikali ya awamu ya 4. Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 alihuisha ahadi hii wakati wa kampeni zake mwaka 2020. Na eneo hili lina maji mengi ambayo yanaleta mafuriko kwenye kata zaidi ya 5. Na kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye majibu yake kwamba iko kwenye ni sehemu ya mpango kabambe. Swali langu Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kujua sasa ni lini ahadi hii itatekelezwa? Lakini swali la pili, wilaya ya Korogwe inaongoza kwa fursa na mazingira mazuri ya kilimo cha umwagiliaji. Serikali haioni sasa ni wakati sahihi kuboresha skimu zilizopo kwenye tarafa ya Magoma na tarafa ya Mombo, ikiwemo skimu ya Kwa Mkumbo ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri mliitolea ahadi wakati wa ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mwezi wa pili mwaka huu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo maswali mawili madogo ya Mheshimiwa Mzava, mbunge wa Korogwe, kama ifuatavyo. Ni lini tutaijenga skimu ya Mkomazi? Commitment ya wizara na serikali ni kwamba katika kipindi cha miaka hii mitano, kwa maana ya plani ya mwaka 2020-2025, skimu ya Mkomazi ni moja kati ya skimu ambazo serikali itazijenga. Na mimi nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba hii ni moja kati ya skimu tutakayoipa priority, kwa sababu kila mwaka maafa yanayotokea na upotevu wa maji katika eneo hilo ni kubwa sana na kuna potential kubwa ambayo na sisi tunafikiri kwamba ni muhimu tukaifanyia kazi. Ahadi tuliyoitoa tukiwa katika ziara na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ahadi yetu iko pale pale. Tuliahidi kwamba baada ya mvua hizi wataalamu wetu wa Wizara ya Kilimo kwa maana ya wataalamu wa Tume ya Umwagiliaji watapeleka vifaa kwa ajili ya kwenda kuripea ile skimu ambayo ilikuwa imeathirika, na ahadi ile iko pale pale. Naomba avumilie, inshallah hivi karibuni wataalamu wetu watakwenda.
Asante. Mheshimiwa Dr. Pius Chaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa nafasi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Manyoni Mashariki tuna bwawa la umwagiliaji linalojulikana kama Mbwasa Irrigation Scheme. Tayari ilishafanyika upembuzi yakinifu, yaani feasibility study, zaidi ya miaka 10. Tulisaidiwa na watu wa JICA na iligharimu milioni 200. Ningependa kujua sasa commitment ya serikali ni lini sasa ujenzi wa bwawa hili la umwagiliaji ambalo litasaidia zaidi ya wakulima katika kata zaidi ya 5 wa kilimo cha mpunga litaanza kujengwa na serikali. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali kwa niaba ya Waziri wa Kilimo kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba tathmini ya mabwawa na maeneo potential mengi ambayo yamefanyiwa usanifu na upembuzi yakinifu, kama wizara sasa hivi tunayafanyia kazi ya kuyafanyia auditing, kwa sababu maeneo mengi ukiangalia gharama ambazo zilisanifiwa na hali halisi ya mahitaji ya fedha yanayohitajika hazina uwiano. Kwa hiyo kama wizara, na nimwombe Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wengine kwamba watupe nafasi katika bajeti tutakapokuja mwaka huu, tutatoa mwelekeo wetu wa umwagiliaji clearly ambao kama serikali tumeamua kwenda nao. Na moja ya eneo ambalo tunaloipa kipaumbele ni eneo la kufanya audit, kuangalia kweli gharama zinazohitajika katika eneo hili ni gharama halisi na kweli tutapata value for money katika eneo hilo. Na njia nyingine ni kwamba miradi mingi sasa hivi tutakayoifanya ya umwagiliaji tutatumia force account, na katika bajeti itakayokuja mtaona tutatenga fedha kutokana na mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji ambao utakuwa ni chanzo chetu wenyewe kama wizara bila kutegemea fedha kutoka hazina katika mfuko mkuu. Fedha hizi tutazielekeza katika kununua vifaa ili tume yetu ya umwagiliaji iwe na capacity ya kwenda kujenga mabwawa bila kutumia wakandarasi, na tutatumia force account kwa kuishirikisha halmashauri. Kwa hiyo nawaomba waheshimiwa wabunge wasubiri baada ya bajeti, tutakuwa tuna mwelekeo sahihi wa sekta yetu ya umwagiliaji.
Mheshimiwa Rashid Shangazi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, skimu ya Pawaga na Ruaha Mbuyuni na Mng'aro kule Lushoto Tuliahidiwa kwamba zingetengewa fedha baada ya kuharibiwa na mafuriko makubwa, lakini mpaka sasa ninavyozungumza wenzetu wa Pawaga na Ruaha Mbuyuni wameshapewa fedha, lakini sisi milioni 30 ambazo zimeahidiwa na Tume ya Umwagiliaji mpaka sasa hazijafika katika halmashauri ya Lushoto kwa ajili ya skimu ya Mng'aro. Je, serikali inatoa commitment gani kwa pesa hizi kwenda katika skimu hii ya Mng'aro?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shangazi kama ifuatavyo. Ni kweli skimu ya Mng'aro na skimu ya Pawaga na Ruaha zilikuwa zimeathirika kwa kiwango kikubwa na mvua za mwaka jana na mvua zilizoendelea mwaka huu. Lakini kama wizara tuliamua kwamba badala ya kupeleka fedha tutumie equipment tulizonazo wenyewe za Tume ya Umwagiliaji na kutupunguzia gharama. Nataka nimwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba skimu mbili ya Pawaga imeshafanyiwa kazi na Ruaha imeshafanyiwa kazi. Skimu inayofuatia kwenda kupeleka vifaa ni skimu ya Mlalo ambayo anatoka Mheshimiwa Shangazi, na ninaamini kwamba kabla ya msimu ujao wa mvua skimu hii tutakuwa tumeshairekebisha na tutatumia vifaa vyetu na tume watapeleka vifaa wenyewe kwenda kufanya hiyo kazi badala ya kupeleka fedha, kwa sababu tukitumia force account tutatumia nusu ya bajeti iliyokuwa imeletwa na halmashauri yake.
Waheshimiwa Wabunge, kabla hatujaendelea na Wizara ya Maji, niwatangaze wageni wa Mheshimiwa Spika, alafu tutaendelea na utaratibu wetu. Waheshimiwa Wabunge, leo Mheshimiwa Spika anao wageni ambao wako jukwaa la Spika. Nao ni wageni sita ambao ni wabunge wa Bunge la Uganda na wajumbe wa Bunge la Afrika, yani Pan African Parliament, wakiongozwa na Mheshimiwa Jacqueline Amongin. Karibuni sana. Mheshimiwa Jacqueline Amongin ameongozana na Mheshimiwa Bangirana Anifa Kawoya. Karibu sana. Yupo pia Mheshimiwa Felix Okot Ogong. Karibu sana. Yupo pia Mheshimiwa Elijah Okupa. Karibu sana. Yupo pia Mr. James Bamuamie, huyu ni afisa itifaki. Karibu sana. Yupo pia Miss Peruth Lilian Najuma ambaye ni katibu wa msafara. Karibuni sana sana wageni wetu kutoka Bunge la Uganda, na sasa mtakuwa huru kwenda kuonana na Mheshimiwa Spika. Naamini sasa mnakifahamu Kiswahili kwa sababu imeshakuwa lugha rasmi ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sina haja ya kuongea Kiingereza. Karibuni sana. Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Ali Yahya Mhata, mbunge wa Nanyumbu, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Je, ni lini ahadi ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ya ujenzi wa bwawa la maji katika kata ya Mikangule wilayani Nanyumbu itatekelezwa? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri wa Maji Mary Prisca Mahundi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Yahya Mhata, mbunge wa Nanyumbu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli serikali iliahidi kuboresha huduma ya maji katika wilaya ya Nanyumbu kwa kujenga mabwawa katika vijiji vya Mikangaula, Mchiga, Maratani, Chilunda na Nangomba. Katika kutekeleza ahadi hiyo, serikali imeanza ujenzi wa bwawa katika kijiji cha Maratani ambapo ujenzi wake umefikia asilimia 95 na utakamilika mwishoni mwa mwezi Aprili 2021. Kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa tuta, spillway, chemba za kutolea maji na kupokea maji, birika la kunyweshea mifugo na kituo kimoja cha kuchotea maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2021/22 RUWASA wilaya ya Nanyumbu imepanga kuanza kazi za ujenzi wa mabwawa ya Mkangaula na Chilunda.
Mheshimiwa Ali Yahya Mhata, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Kulingana na andiko la huu mradi, pamoja na kujenga bwawa, lakini ni kuhakikisha kunakuwa na mtandao wa maji kutoka kwenye bwawa kuelekea vijiji vya Lipupu, Maratani, Mchangani A na Malema na baadhi ya vijiji vya kata ya Mnanje. Swali, je, ni lini utekelezaji wa uwekaji wa miundombinu ya maji utaanza? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ahadi hii ya kujenga bwawa katika kata Mikangaula ilitolewa tarehe 28 mwezi wa 7 2011 na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete. Swali langu ni miaka 11 ndio mradi huu unatakiwa kutekelezwa. Je, wizara haioni wakati umefika ahadi ya viongozi wa juu hasa marais wetu ikachukuliwa kama ni agizo na ikatekelezwa haraka iwezekanavyo badala ya kusubiri miaka 11 ndio itekelezwe?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, Injinia Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Ali Yahya Mhata kutoka jimbo la Nanyumbu kama ifuatavyo. Mtandao wa maji tunaelekea sasa kuenda kutekeleza. Katika kutengeneza mabwawa tunaanza kuhakikisha uhakika wa chanzo cha maji ambapo sasa bwawa limeshafika 95% na sasa hivi kazi zitakazofuata kukamilisha hii 5% iliyobaki kufikia mwisho wa mwezi wa 5 au kabla ya kumaliza mwaka huu wa fedha ni kuona kwamba tunakwenda kusambaza mitandao ya mabomba kuelekea kwa watumiaji wetu wote wa Nanyumbu. Na kwa swali lake la pili amesema mradi umeanza tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2011. Kama wote tunavyokumbuka, miradi hii kwa kipindi hicho ilikuwa chini ya halmashauri zetu za mawilaya. Kwa hiyo wale wenzetu kidogo walishindwa kutekeleza majukumu katika kumaliza miradi hii, na ndio maana RUWASA ikaanzishwa. Na sote tunafahamu RUWASA sasa hivi na mwaka mmoja, na miradi korofi yote kama huu imekuwa ikifanikiwa kwa kuweza kukamilishwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nipende tu kukuhakikishia kwamba tunakwenda kutimiza ahadi hii kwa kutumia RUWASA, na wote tunafahamu namna RUWASA ambavyo wamekuwa wakikamilisha miradi kichefuchefu. Kwa hiyo na mabwawa haya pia yanakwenda kukamilika.
Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Bryceson Magesa Tumaini, mbunge wa Busanda, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itapeleka huduma ya zimamoto katika mji mdogo wa Katoro ili kupunguza hatari ya moto iwapo utatokea, ikizingatiwa kwamba kuna ongezeko kubwa la wafanyabiashara katika mji huo? Swali hilo linatolewa majibu na Mbaruk Nassoro Mbaruk, Naibu Waziri, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, sasa naomba kujibu swali la Mheshimiwa Bryson Magesa Tumaini, mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linatoa huduma za uzimaji moto na uokoaji katika mikoa yote ya Tanzania bara. Kutokana na ufinyu wa bajeti na upungufu wa rasilimali watu na vifaa, mji mdogo wa Katoro utaendelea kupata huduma za zimamoto na uokoaji kutoka katika kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kilichopo Geita mjini mpaka hapo jeshi litakapopata rasilimali za kutosha kuweza kuwa na kituo katika mji mdogo wa Katoro. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linaendelea kutoa elimu ya kinga na tahadhari ya moto katika mji mdogo wa Katoro ili kupunguza majanga ya moto yanayoweza kutokea katika mji huo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bryceson Magesa Tumaini, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa vile sasa kituo cha Geita kitakuwa kinahudumia mkoa mzima, na mimi ninachojua ni kwamba pale Geita hata gari la zimamoto halipo. Je, ni lini Geita itapata gari la zimamoto ili iweze kuhudumia mkoa mzima kutoka kwenye senta moja ya Geita? Lakini swali la pili, kwa vile kutoka Geita ni mbali na Katoro, ni lini sasa kituo cha polisi cha Geita kitapewa gari la polisi ili liweze kuwahudumia wananchi wakati wakisubiri huduma ya gari la zimamoto kutoka Geita ili mali zao zisiporwe wala kuharibika baada ya moto kutokea?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba tena ya Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani naomba kujibu swala la Mheshimiwa mbunge Magesa Tumaini, masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mji wa Geita kuna jumla ya magari 4 ya zimamoto na magari haya yako mazima na yanafanya kazi katika mkoa huu. Lakini kwa bahati nzuri pia sasa serikali imeshafikiria kupeleka gari la zimamoto katika mji mdogo huu wa Katoro. Kitu cha msingi ambacho namuomba Mheshimiwa mbunge aendelee kustahimili kidogo. Serikali kama serikali tumo mbioni kupeleka gari la zimamoto katika eneo hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba wakati wao wanaendelea kustahimili, zipo njia mbadala ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba wananchi hawa itakapotokezea majanga hasa ya moto na mengine wanaweza kupata msaada wa haraka. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni tulifunga mkataba ama makubaliano na jeshi la au na wale scout, tukakubaliana kwamba watusaidie kuendelea kutoa taaluma, washirikiane na jeshi la zimamoto ili kuhakikisha kwamba taaluma inaenea na majanga yanapotokezea wanaweza kupata msaada wa haraka. Lakini sisi kama serikali kupitia jeshi la zimamoto pia tunaendelea kutoa taaluma. Lakini kikubwa ambacho tumesisitiza hasa kwa jeshi la zimamoto waweze kuwahi kwenye matukio kwa haraka panapotokezea majanga haya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swali la pili la Mheshimiwa ni lini sasa tutapata gari la polisi ambalo litakwenda angalau kuweza kutoa huduma? Mheshimiwa, katika mji mdogo wa Katoro, kituo cha polisi cha Katoro, tayari gari la polisi lipo, ipo gari ya 110, 11, ipo gari ya 110 ambayo inatumika. Sema kitu cha nili kwamba hii gari kwa kweli ni ya muda mrefu, gari limechakaa, lakini tunachowapongeza jeshi la polisi Geita wameshaomba magari katika jeshi la polisi ili waweze kupelekewa magari hayo yaweze kuwasaidia katika harakati mbalimbali za kusevu maisha ya jamii. Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na swali la Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Musa Ramadhan Sima, mbunge wa Singida Mjini, sasa ulize swali lake.
Je, serikali imeweka mkakati gani wa kuanzisha viwanda vya dawa na vifaa tiba hapa nchini ili kuacha kuagiza vifaa hivyo nje ya nchi? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri Exaud Kigahe, Naibu Waziri Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa jimbo la Singida Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya viwanda vya dawa na vifaa tiba ina jumla ya viwanda 14 ambapo viwanda 12 vinatengeneza dawa za binadamu na viwanda viwili dawa za mifugo na kiwanda kimoja kinatengeneza vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeendelea kuchukua hatua za makusudi ili kuhakikisha sekta hiyo inaongeza uwekezaji kwenye viwanda vya dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, Hatua hiyo inakwenda sambamba na kuongeza ufanisi wa viwanda vilivyopo ili kufikia angalau 60% ya uwezo wa uzalishaji wa dawa na vifaa tiba nchini ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua hizo ni pamoja na kuunda kamati ya kitaifa inayoshughulikia sekta ya viwanda vya dawa na vifaa tiba, yani National Pharmaceutical Coordination Committee, na kuweka vivutio vya uwekezaji kwa lengo la kuhamasisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuwekeza katika sekta hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuvutia wawekezaji katika sekta hiyo, serikali imeondoa VAT kwenye vifungashio vya dawa zinazozalishwa nje na ndani ya nchi, imeshusha kodi ya mapato kwa 30% ambayo imesaidia kuhamasisha uwekezaji mpya na upanuzi wa viwanda kwa muda wa miaka miwili kwa miradi mipya ya viwanda vya dawa na kuweka upendeleo maalum kwa ununuzi wa dawa zinazozalishwa na viwanda vya ndani kupitia MSD. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeendelea kufuatilia uwekezaji na ambapo sasa hivi kuna viwanda 11 vinavyoendelea na ujenzi wa viwanda vya dawa na vifaa tiba na ujenzi umefikia katika hatua mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la serikali ni kuokoa fedha zinazotumika kuagiza dawa na vifaa tiba hivyo kutoka nje ya nchi kwa kuzalisha na kuwezesha upatikanaji wa uhakika wa dawa hizo nchini na hivyo kuendelea kutengeneza ajira hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha lengo hilo linakusudia kuhakikisha afya za Watanzania zinakuwa ni swala la kipaumbele wakati wowote.
Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Pamoja na uwepo wa viwanda hivyo 14 alivyovitaja, lakini bado serikali inaagiza dawa na vifaa tiba kwa asilimia 80 kutoka nje. Je, tatizo ni ubora wa dawa zinazotolewa nchini ama ni ushindani wa kisiasa au ushindani wa kibiashara? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imesema ifikapo mwaka 2025 itafikia asilimia 60, mimi napenda kujua tu sasa hivi tuko asilimia ngapi? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara naomba kujibu maswali mawili madogo ya nyongeza ya Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema, Tanzania bado hatujajitosheleza katika uzalishaji wa dawa kwa maana ya kuwa na viwanda vichache ambavyo vinazalisha dawa na vifaa tiba kwa ajili ya matumizi hapa nchini. Swala sio ubora, swala ni uwezo wetu ambao bado haujakidhi mahitaji ya ndani. Swala la ushindani ni swala lingine, kwa sababu ushindani upo hata katika bidhaa ambazo tumejitosheleza, lakini specifically kwenye hili bado uwezo wetu wa kuzalisha ndani ni mdogo, na ndio maana tumelenga kuhamasisha kupitia vivutio mbalimbali ili tuwe na wawekezaji wengi zaidi wanaowekeza katika viwanda vya kutengeneza dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kiasi ambacho kinaagizwa sasa, ni kweli hatujafikia uwezo wa kutengeneza asilimia zote za dawa kwa maana ya 100%. Bado tunaagiza zaidi ya asilimia 40, zaidi ya asilimia 80 kutoka nje. Kwa hiyo bado tuna lengo letu kama nilivyosema kwenye jibu la msingi ni kufikia 60% ili tuweze kuzalisha 60% ifikapo mwaka 2025.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naomba kuuliza, je, serikali ina mpango gani ya kufufua kiwanda cha Machine Tools, kiwanda ambacho kinatengeneza vipuri kwa ajili ya viwanda vingine, lakini vinatengeneza na kuunda mashine za kusaidia viwanda vingine vidogo na vikubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, Kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo mnajua serikali sasa ina mpango wa kuendeleza uchumi wa viwanda na kiwanda cha KMTC Kilimanjaro Machine Tools ni moja ya viwanda muhimu sana kwa maana ya viwanda basic industries katika nchi yetu. Serikali imeshaamua kufufua kiwanda hicho, na Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka huu tumetenga zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga kinu cha kuyeyushia chuma, yani foundry. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kwamba kiwanda hicho sasa kienda kufanya kazi, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuyeyusha chuma na kuzalisha vipuli ambavyo vinahitajika katika viwanda vingine kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya viwanda hapa nchini.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Engineer Stella Martin Manyanya, mbunge wa Nyasa, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Nape Nnauye.
Je, serikali ina mpango gani wa kuboresha gharama za kuhamisha umiliki wa ardhi ambazo si rafiki hasa kwa wanyonge na kusababisha wengi kuwa na miliki bubu? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri Dr. Angelina Mabula kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Spika, kabla sijajibu swali hili naomba niruhusu nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa fursa ambayo amenipatia kuweza kuendelea kulitumikia taifa hili, lakini zaidi sana nimshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini tena na kutuamini wizara yetu na kuendelea kutuweka pale ili tuendelee kuitumikia serikali hii. Namshukuru sana kwa imani hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba sasa nijibu swali la Mheshimiwa Injinia Stella Martin Manyanya, mbunge wa Nyasa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, uhamishaji wa miliki za ardhi huzingatia sheria ya ardhi sura namba 113, sheria ya usajili wa ardhi sura namba 334, sheria ya ushuru wa stempu sura namba 189 na sheria ya kodi ya mapato sura 332 ambayo inahusika na kodi ya ongezeko la mtaji. Kwa mantiki hiyo, wizara yangu inasimamia gharama za ada ya uthamini, ada ya upekuzi katika daftari la msajili, ada ya maombi ya uhamisho wa miliki na ada ya usajili ambazo ni gharama nafuu na wananchi wa kawaida wanaweza kuzimudu. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara yangu katika nyakati tofauti imekuwa ikiboresha gharama za uhamishaji na umilikishaji wa ardhi. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 2018/19 gharama za tozo za mbele, yani premium, ilipunguzwa kutoka asilimia 7.5 kwenda asilimia 1 ya thamani ya ardhi ambayo hutozwa mara moja tu wakati wa umilikishaji kwa maeneo ya urasimishaji mijini na hadi asilimia 2.5 kwa maeneo mengine. Aidha, wizara pia imeboresha gharama za urasimishaji kwa kupunguza kutoka shilingi 250,000 hadi 150,000 na katika halmashauri zingine wanatoza shilingi 50,000. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua zinazotekelezwa na serikali zinalenga kuboresha gharama za umilikishaji na uhamishaji wa miliki kuwa rafiki hususani kwa wanyonge. Aidha, kwa kuhakikisha kuwa ada na tozo zinakuwa rafiki na zinazingatia maoni ya wananchi, serikali sikivu ya awamu ya tano kupitia kamati maalum, yani Task Force on Tax Reform, kila mwaka inapitia sheria za kodi ili kufanya maboresho. Hivyo serikali iko tayari kupokea maoni na ushauri wa wadau kuhusu viwango vya tozo zinazohusu uhamisho wa miliki za ardhi na tozo nyingine zinazohusu sekta ya ardhi kwa ujumla ili kuboresha huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa umilikaji halali wa ardhi Utaisaidia serikali katika kukusanya mapato kwa sababu wamiliki halali watalipa kodi vizuri. Na kwa kuwa kwa uzoefu ulioonyeshwa kutokana na shida ya uhamishaji wa umiliki unaonyesha kwamba wananchi wa kawaida wanashindwa kumudu gharama, serikali iko tayari ikiwezekana kufuta kabisa gharama za kuhamisha umiliki ili wamiliki waweze kumiliki na kulipa kodi kwa serikali. Swali la pili, serikali ya awamu ya tano kupitia Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa maombi ya wananchi wa Mtama walifuta umiliki wa shamba la Maumbika lililoko jimboni Mtama na kulikabidhi kwetu, lakini tukiwa katika utaratibu wa kuligawa kwa wananchi, serikali hiyo hiyo ili reverse uamuzi wake. Serikali iko tayari sasa kutumilikisha shamba hili ili wananchi waweze kulitumia kwa sababu limetelekezwa kwa muda mrefu na mmiliki wa shamba hili.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, napenda nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Kwanza nataka tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali hii ni sikivu na kila mara wananchi wanapotoa kilio chao, serikali hukaa na kuanza kuangalia upya kuweza kuona ni jinsi gani tunaweza kuwasaidia. Kwa katika swala zima la kusema kwamba pengine gharama ya umiliki iweze kufutwa, ya uhamishaji miliki iweze kufutwa ili watu waweze kumiliki wengi bila tatizo lolote, naomba niseme tu serikali hii inaendeshwa kwa kodi za wananchi. Sasa ukishaanza kuzifuta kodi ambazo pengine ni ndogo na ni token, ukiziangalia mwisho wa siku utajikuta serikali haina njia nyingine yoyote ya kupata mapato na kujikuta kwamba tunakwama. Tunachofanya kama serikali ni kuendelea kupunguza zile kodi ambazo pengine zina kelele. Kwa mfano nikizungumzia swala la muuliza swali ambaye aliuliza swali la msingi, Mheshimiwa Stella Manyanya, kwenye eneo lake hata zile tozo wanazotoza katika masuala mazima ya ardhi ziko chini sana. Ukiangalia kwenye makazi walikuwa wanatozwa shilingi 15, lakini sasa hivi wanatozwa shilingi 11 ambazo ni kidogo sana. Kwenye maeneo ya biashara ilikuwa shilingi 30, sasa hivi wanatozwa 21. Ni kitu hata shilingi 100 haijafika. Ni ndogo ndogo ambazo wananchi wakiweza kulipa kwa hiari ni pesa ambazo unaweza kuzikusanya na zikafanya kazi kubwa katika taifa hili. Lakini kwa sababu ni wazo limetolewa, naomba tulipokee na sitaweza kulitolea maamuzi sasa hivi kwa sababu ni lazima mchakato uweze kupita. Swala la pili, ameongelea swala la shamba la Maumbika kwamba serikali ilifuta umiliki wake kwa kushindwa kulimiliki, alafu baadaye pengine maamuzi yakabadilika. Naomba niseme kwamba wakati mwingine tunapotoa ilani kwa ajili ya kubatilisha miliki za watu, tunaangalia hatua iliyofikiwa, lakini halmashauri husika ndiyo inaleta notes au inaleta maombi yake kwa waziri kuomba shamba lile lifutwe kwa sababu wameshindwa kutimiza masharti. Lakini wakati huo wanakuwa wamempa notice ya siku 90 ili aweze pengine kujitetea kwamba kwa nini hakuweza kumudu au kufata masharti yale yaliyowekwa. Kwa hiyo utetezi unapokuwa wakati mwingine una uhalali na mantiki ndani yake, serikali pia huwa inabadili mtazamo wake na kuweza kumrudishia. Kwa hiyo kwa swala hili la Maumbika ambalo amelizungumza, lazima kuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea katika hilo, kwa sababu sikuweza kuliangalia kwa undani wake kuweza kujua ndo amelitoa sasa hivi. Basi kama lina maelezo ya ziada zaidi ya hiyo taratibu za kisheria, niko tayari kumjibu baadaye.
Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge. Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana na ya uhakika ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nitaka tu kuwafahamisha waheshimiwa wabunge kwamba nchi hii kwa mujibu wa sheria za ardhi namba 5 ya vijiji, ardhi ya vijiji na namba 4 ardhi ya jumla, tunatoa hati mbili. Kuna hati ambayo ndio hiyo inayosababisha wanyonge wananchi wanamiliki. Tuna hati ya kimila ambayo inatolewa kwa mujibu wa sheria, ambayo zaidi ya 90% ya hao wanyonge wa nchi hii Wanapewa hati za kimila na ndizo zilizo nyingi kuliko hizi hati za mjini. Hawatozwi pesa ya kuanzia wala ada ya kila mwaka. Kwa hiyo nataka niwaambieni kwamba serikali kupitia bunge hili mlitunga sheria nzuri sana inayowatambua wanyonge. Wanyonge wote wanaomilikishwa zile ardhi wanazozitumia kwa shughuli zao za uzalishaji wa kila siku hawatozwi lolote, hawana kodi ya uhamishaji wala hawana kodi ile ya land rent ya kila mwaka, na hawana ukomo. Anamiliki leo, hana miaka 33 wala miaka 99 kama hati za mjini. Kwa hiyo swala la wananchi wa maskini wametambuliwa kwa mujibu wa sheria na waendelee. Hivi sasa bunge lako halijawahi kutunga tozo yoyote kwa wananchi maskini wanaomiliki ardhi kwa mujibu wa sheria hiyo. Lakini la pili, la Maumbika, nalijua vizuri, tulikuwa na makusudi ya kufuta, na ni kweli yule mwekezaji ametelekeza lile shamba. Nataka uwaambie wananchi wa jimbo lako la Mtama leo nakupa ahadi, nitakapokuwa nasoma bajeti hapa nitakupa barua, nataka lile shamba limilikiwe na halmashauri ya wilaya ya Mtama ili wananchi wa pale mliendeleze, iwe sehemu ya mapato yenu, mlime korosho, kwa sababu lile shamba ni la korosho. Mmiliki alilitelekeza siku nyingi, tuko kwenye hatua za mwisho za kuliondoa, lakini kwa sasa ningeomba watu wa halmashauri waendelee kuliangalia angalia, kama kuna korosho humo waanze kuokota okota, lakini barua kamili ya umiliki wa shamba lile kurudi halmashauri nitaitoa hapa wakati wa bajeti, nitakapokuwa nawasilisha bajeti yangu.
Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ulenge, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi ya swali la nyongeza. Naomba kuuliza kama ifuatavyo. Serikali imeweka mfumo wa kidigitali wa kulipa kodi za ardhi, lakini mfumo huo haumruhusu mwananchi kupata control number moja kwa moja, ni mpaka afike kwenye ofisi za ardhi. Ili kuhamasisha ulipaji kodi kwa haraka na kumwepushia mwananchi kulipa faini zisizo za lazima. Je, serikali haioni haja ya kuboresha mfumo huu ili kumwezesha mwananchi kulijua deni lake moja kwa moja kama wanavyofanya Wizara ya Maji? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Angeline Mabula, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwanaisha kama lifuatavyo. Ni kweli kuna changamoto katika swala zima la kuweza kupata zile bili kupitia mtandao, lakini bado kama wizara tulirahisisha kwa kutumia simu zetu. Ukipiga *152*00 unafata maelekezo kama ambavyo tunafanya katika masuala ya M-Pesa na mambo mengine. Swala la msingi unalotakiwa kujua wakati unatafuta kujua bili yako, unatakiwa uwe unajua ploti namba yako ya kiwanja au ile hati yako namba yake, kwa sababu itakuuliza, na wakati huo itakuuliza kama kiwanja chako kiko Dar es Salaam au kiko mikoani. Kwa Dar es Salaam unaweka namba 1, lakini kwa mikoani unaweka namba 2, alafu unafuata maelekezo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mitandao inasumbua kweli, inakuwa ni shida, lakini ukiweza kupata mahali ambapo mfumo umekaa vizuri, bado unaweza ukapata bili yako, unaweza ukalipa kodi yako kwa kutumia simu yako hiyo hiyo. Lakini kwa sasa kama wizara pia tunajaribu kuboresha mifumo, kwa sababu kuna wakati mwingine unadaiwa 500,000, una 300,000 unataka kulipa, ule mfumo mara nyingi hauruhusu kulipa part payment, inabidi uwasiliane na afisa ardhi ili aweze kukupa. Sasa hivi wataalamu wetu wanafanyia kazi hiyo ili uweze kulipa, hata kama una sehemu ndogo ya kuweza kulipa, basi utalipa part payment na nyingine utakuja kumalizia na mfumo utapokea, na wizara ndo kazi inafanya hiyo sasa hivi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Sasa ulikuwa unasema Dar es Salaam moja alafu mikoani. Sasa nifikiri Dar es Salaam ni mkoa siku hizi. Kwa hiyo umeubadilisha hali. Anyway, sawa. Waheshimiwa wabunge, tumalizie swali la Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Ali Hassan Omar King, mbunge wa Jang'ombe, sasa aulize swali lake.
Je, wizi unapotokea kwenye akaunti ya benki ya mteja uliofanywa na mtumishi wa benki, ni nani mwenye wajibu wa kumlipa mteja? Swali hili limeelekezwa Wizara ya Fedha na Mipango, na naibu waziri wa wizara hii Hamad Yusuf Masauni anakwenda kutoa majibu ya swali hili.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Hassan Omar King, mbunge wa jimbo la Jang'ombe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, wizi unapotokea kwenye akaunti ya benki ya mteja, uchunguzi wa kina hufanywa na vyombo husika katika masuala ya upelelezi, ikiwa ni pamoja na Jeshi la Polisi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, kwa kadri hali na mazingira ya tukio yatakavyokuwa yametokea. Mheshimiwa Naibu Spika, endapo ikibainika kuwa wizi huo umefanywa na mtumishi wa benki, hatua stahiki huchukuliwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo, ikiwa ni pamoja na mteja kulipwa kiasi cha fedha zilizoibiwa na mhalifu kuchukuliwa hatua za kinidhamu pamoja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Pia Benki Kuu hutoa adhabu kwa benki husika pale inapobainika kwamba utaratibu uliowekwa na benki husika ulikuwa na kasoro zilizochangia kuibiwa kwa fedha za mteja.
Mheshimiwa Ali Hassan Omar King, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa jawabu hili zuri. Naipongeza sana serikali kwa kuwa na utaratibu mzuri wa kuwajali wananchi wake dhidi ya vitendo hivi vya uhalifu vinavyotokezea katika mabenki ambavyo hufanywa na watumishi ambao sio waaminifu. Nimepata tamaa sasa na mimi. Sasa ni lini serikali itawalipa wateja 103 wa tawi la NBC la Zanzibar Forodhani ambao fedha zao kiasi cha milioni 400 ziliibwa na watumishi wa benki hii ya NBC Forodhani kule Zanzibar? Itawalipa, lakini pamoja na kuichukulia hatua au adhabu hiyo benki ya NBC kwa kutowalipa wateja hawa. Suala langu la pili, ili kuhakikisha kwamba hawa wazee wanalipwa fedha zao hizi za kiinua mgongo ambao wengine tayari wameshafariki. Je, serikali iko tayari kufuatilia kwa haraka pamoja na mimi kuhakikisha kwamba haya waliosema yanatokea?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Injinia Masauni, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali Hassan King kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo nimejibu katika swala msingi, nilieleza kwamba kwanza nieleze kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006 inaeleza kwamba moja ya majukumu ya Benki Kuu ni kusimamia ufanisi na usalama wa wateja, kusimamia mabenki mengine ili kuhakikisha usalama na ufanisi wa amana za wateja katika mabenki. Hiyo ndio dhamana yake kubwa. Kwa ikiwa tukio hili ambalo limetokezea katika benki ya National Bank of Commerce ya NBC ya uhalifu ambao umetokezea, sasa haijaelezewa na muuliza swali kwamba uhalifu huu umesababishwa na nani. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge muuliza swali kwamba nitakapotoka hapa nitafuatilia swala hili tujue kwamba je, wizi huu ulipofanyika uchunguzi umeshafanyika kama ambavyo nimeeleza katika swala msingi, na kama uchunguzi huu umefanyika ni nani ambaye amesababisha uhalifu huu. Kama swala hili limesababishwa na wafanyakazi watumishi wa benki, basi hatua zitachukuliwa. Lakini kama swala hili limesababishwa na mifumo ya benki, basi Benki Kuu ya Tanzania itachukua dhamana ya kuhakikisha kwamba fedha zile zinarudishwa na mabenki yale na zitachukulia hatua benki husika. Kwa hiyo niseme, kwa sababu swala lake ni swala ambalo ni mahsusi, inahitaji kufahamu kwa undani, hasa kujua hasa wizi huu uliotokezea chanzo chake ni nini, na kama uchunguzi umefanyika umefikia katika hatua gani, ili tuweze kutoa maelekezo ya jinsi gani hatua zitachukuliwa. Lakini swala lake la pili kwamba tutakuwa tayari kufuatilia. Ndio maana nikaeleza kwamba kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo yeye mheshimiwa mbunge analifahamu zaidi, tutakuwa tayari mimi na yeye tushirikiane tufuatilie ili tufahamu kabisa kwamba jambo hili limefika katika hatua gani na tuweze kuchukua hatua pale ambapo tumefikia.
Mheshimiwa Zaitun Swai, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa huduma za fedha za kibenki na huduma za fedha za mtandao zote ziko chini ya sheria za fedha za Benki Kuu ya Tanzania, naomba kuuliza, je, serikali ina mpango gani kukomesha na kudhibiti wizi wa mitandao ambayo imekuwa ni kero kubwa kwa wananchi wetu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zaituni Swai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli wizi wa mtandao ni moja kati ya njia ambazo zinatumika kuweza kufanya uhalifu wa kibenki, na pale ambapo inabainika wizi huo wa kimtandao umefanywa na watumishi wa benki husika, basi watumishi hao huchukuliwa hatua, na kama nilivyozungumza awali kwamba Benki Kuu ya Tanzania BOT inasimamia mabenki mengine kuhakikisha kwamba kwanza inaajiri wataalamu ama wafanyakazi ambao wanakuwa ni wenye weledi na wenye maadili, kwa kuhakikisha kwamba inasimamia sera rasilimali watu kwenye mabenki itekelezwe. Lakini Benki Kuu yenyewe ya Tanzania inafanya tathmini kila mwaka kuhakikisha kwamba management ya mabenki yote nchini yanasimamiwa na mameneja ama wakurugenzi ambao watakuwa na uadilifu. Lakini tatu, kumekuwa kuna utaratibu wa kuwa na registry ya kuhakikisha kwamba kuna orodha ya watumishi wote ambao wanakuwa si waaminifu, na pale ambao wanakuwa si waaminifu, orodha ile inatawanywa katika mabenki yote ili watumishi wale wasiweze kupata fursa ya ajira katika mabenki nyingine, kupunguza uhalifu wa aina kama hiyo usijitokeze, ambao unakuwa unasababishwa na baadhi ya wafanyakazi ama mameneja wa mabenki husika. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania inafanya jitihada kubwa sana kuona mabenki yetu nchini yanadhibiti uhalifu wa kimtandao usijitokeze, hasa pale ambapo uhalifu huo unasababishwa na mabenki. Lakini uhalifu wa mtandao mwingine ambao uko nje ya mabenki kama ambavyo unatokezea katika taasisi mbalimbali, na wenyewe serikali inashirikiana na vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi kufanya uchunguzi pale ambapo unajitokeza matatizo kama hayo na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria.
Waheshimiwa Wabunge, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha maswali. Taleta kwenu matangazo. Kwanza ni tangazo la
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, hadi kufikia hapa tunasitisha matangazo haya kwa muda na tutarejea baada ya muda mfupi kwa ajili ya majadiliano ya kuidhinisha mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2021-22 hadi mwaka 2025-2026. Ulikuwa nami Anet Andrew nikishirikiana na Asheri Thomas, wakalimani wa lugha ya alama. Ulikuwa naye Habibu Upurute, na tunakamilisha na
Hifadhi za Taifa, misitu asilia, mapori ya akiba.